Ukitizama dunia, ukiambiwa mtu ambaye alikuwa hakamatiki, akili yako itamuwaza Osama bin Laden. Lakini ukisema watu ambao walikuwa ni manguli wauzaji wa madawa ya kulevya na hawakukamatwa na iliwawia ugumu sana serikali kuweza kuwakamata ni Pablo Escobar, bila kumsahau mwamba El Chapo. Lakini ukienda huko India, kuna mwamba ambaye aliisumbua sana serikali ya India. Huyu walimuita jambazi sugu. Aliishinda serikali ya India mara nyingi sana na kuweza kuigharimu zaidi ya pesa za Kitanzania bilioni 750 ili waweze kumtia nguvuni. Mara kadhaa serikali ya India ilivikataza vyombo vyake kumfuatilia kwa kumwogopa. Anaitwa Veerappan. Huyu ni jambazi wa huko India aliyeuawa na serikali na kuzua sherehe kwa wananchi kwa kuuawa kwake. Nchi ya India ilisherekea siku ambayo mwamba aliuawa. Anaitwa Kose Munisamy Veerappan, ni raia wa India aliyezaliwa tarehe 18 Januari ya mwaka 1952. Unaambiwa katika nchi ya India waliwahi kutokea majambazi sugu, tena sugu kweli, lakini wakadhibitiwa. Lakini huyu ndio alikuwa kiboko wa nchi ya India. Alifanya shughuli za uhalifu kwa miaka 42 bila kuweza kudhibitiwa na kuuawa. Aliweza kuuawa Oktoba 18 ya mwaka 2004 akiwa ana umri wa miaka 52. Huyu Veerappan ni nani hasa? Kwa nini aliitesa serikali ya India? Kwa nini aliisumbua sana serikali? Kila kitu kumhusu yeye kipo hapa, na kama kuna kazi unaifanya basi sasa maliza urejee tena, uwe nami hapa niweze kukusimulia mkasa wa ukweli wa huyu mwamba alivyoweza kuitesa serikali ya India, baadaye serikali ikamtia nguvuni. Kuna watu wanasumbua bana. Inawezekana wewe unawafahamu majambazi lakini haumfahamu huyu. Kuna watu walishawahi kusema huko Mbeya alikuwepo mtu anaitwa Jombi. Huyu mwamba alikuwa ni hatari naye, lakini hizo ni stori ambazo bado ushahidi wake haupo. Si unajua zamani mambo mengi yalikuwa hayaandikwi, basi historia zake ukienda kwa wazao wa Mbeya huko Ilomba watakusimulia mengi sana kuhusu mwamba Jombi. Anyway, sasa huyu Veerappan aliyezaliwa huko Coimbatore nchini India alianza kazi yake ya uhalifu tangu akiwa na umri wa miaka 10 tu kwa msaada wa mjomba wake aliyekuwa anaitwa Salvai Gonda. Walikuwa wanaua tembo na kuvuna pembe za ndovu na kuziuza kimagendo, huku makazi yao makubwa yakiwa ni msituni. Na baada ya muda mrefu basi baadaye wakaweza kutengana na kila mtu akawa anaishi kwa kujitegemea. Rekodi inaonyesha kuwa katika wakati wake wote kama muhalifu kuanzia mwaka 1962 hadi 2004 ameua zaidi ya tembo 900. Lakini ukweli ni kwamba ameua kati ya tembo 2000 hadi 3000. Ameua watu wapatao 184 wakiwemo askari 97 pamoja na maafisa wa msituni, na huku ikigharimu serikali ya India zaidi ya pesa za Kimarekani ama dola za Kimarekani milioni 330 ili kuweza kufanikisha kumtia nguvuni. Kwa pesa za Kitanzania ni zaidi ya bilioni 750 huko. Unaambiwa licha ya kufaidika sana na uvunaji haramu wa pembe za ndovu, lakini pia alikuwa akiwateka wanasiasa wanaoonyesha kumsemea vibaya ama kumsema kwa ubaya, huku wakichukua pesa na mali zao na kuweza kuzigawa kwa wananchi. Na hii iliweza kupelekea huyu mwamba Veerappan kuweza kupata sapoti kubwa kutoka katika vyama vya kisiasa ikiwemo chama cha Patal Maka pamoja na mashirika binafsi, ambapo mauaji yake ya kwanza kabisa aliweza kuyafanya akiwa ana umri wa miaka 17, na aliendelea kuua kila aliyeonekana kumvalia njuga ili akamatwe. Mwaka 1972 akiwa ana umri wa miaka 20 tu alikamatwa na jeshi la polisi na kufungwa maisha. Lakini miaka 15 baadaye ya mwaka 1987 aliweza kutoroka na kuwa kama kidonda kilichotiwa ndimu. Mmoja kati ya watu wa serikali aliyeuawa na huyu mwamba alikuwa ni bosi wa idara ya misitu huko India aliyemuua Novemba ya mwaka 1991. Huyu Veerappan aliendelea kumuua kila mtu aliyeweza kuonekana ni mtoa taarifa wa polisi juu yake. Aliendelea kuua askari na maafisa misitu kila walipojaribu kumfuatilia, mpaka serikali ya India ikaamua kupiga marufuku kwa muda vikosi vyake vya usalama kuendelea kumfuatilia. Sasa Julai ya mwaka 2000 ya tarehe 30, Veerappan alimteka nyara mkali wa filamu nchini humo aliyekuwa anaitwa Raj Kumar kama onyo kwa serikali waache kumfuatilia. Na baada ya serikali kuacha kumfuatilia, Akaweza kumwachia Rajkumar Novemba 15 wa mwaka 2000, ikiwa ni siku 108 baada ya kumteka. Sasa mkali huyo wa filamu aliweza kufariki mwaka 2006 kipindi akiwa ana umri wa miaka 76. Aliweza kufariki akiwa amekaa kwenye kochi nyumbani kwake, na baada ya kifo chake macho yake yaliweza kutolewa na kupandikiziwa kwa watu wawili wenye matatizo ya kuona. Katika mkutano wa kwanza wa waandishi wa habari baada ya kuweza kuachiliwa kwake, marehemu Rajkumar alisema kwamba kipindi kizima akiwa mateka ni skripti kamili ya filamu ya kutisha. Na hii aliweza kuzungumza kwa mara yake ya kwanza mwaka 2004 baada ya Veerappan kuweza kuuawa. Inaelezwa kuwa tukio la Rajkumar kuweza kutekwa na Veerappan kwa miezi hiyo mitatu linabaki kuwa moja ya matukio mabaya yaliyoishtua nchi ya India katika historia ya nchi hiyo. Agasti 25 mwaka 2002, Veerappan alimteka nyara H Nagappa, waziri wa zamani wa India, kama onyo jingine kwa serikali. Nagappa alikuwa waziri wa masoko ya kilimo kati ya mwaka 1996 hadi mwaka 1999. Sasa vikosi maalum vya majeshi kutokea huko katika mji maarufu unaofahamika kama Tamil Nadu vilifanya kazi na polisi kusaidia kumwokoa waziri, lakini hawakuweza kufanikiwa. Hatimaye waziri Nagappa alipatikana akiwa ameuawa miezi mitatu baadaye katika msitu unaofahamika kama Karnataka. Veerappan ndiye aliyemuua waziri huyo, ikiwa ni mwendelezo wa maonyo ya kutofuatiliwa na serikali. Oktoba 18 mwaka 2004, Veerappan na washirika wake watatu waliweza kuuawa na kikosi maalum cha majeshi karibu na kijiji kinachofahamika kama Paparati huko Tamil Nadu. Baada ya mapigano ya muda mrefu, huyu mwamba jambazi katili Veerappan pamoja na watu wake waliweza kujeruhiwa na kuingizwa kwenye gari la wagonjwa na polisi kwa kisingizio cha kuwapeleka hospitalini. Lakini kikosi hicho kilishambulia gari hiyo ya wagonjwa kwa makusudi ili kupoteza kabisa maisha ya jambazi huyo sugu pamoja na wenzake. Operesheni hiyo ya kumsaka Veerappan iliitwa Operation Cocoon, ilisaidia kummaliza kabisa jambazi huyo pamoja na wenzake watatu ambao walikuwa ni Sekul Govindan pamoja na Chandre Gowda pamoja na mtu aliyekuwa anafahamika kama Sethuman. Na huku kifo chake kikiitwa ni kifo cha pepo kilichopelekea sikukuu kwa taifa zima, taifa la India. Karibu sana. Siku ya leo tumeweza kumfahamu jambazi sugu aliyeishinda serikali ya India mara nyingi na kuweza kuigharimu zaidi ya pesa za Kitanzania bilioni 750 kuweza kumtia nguvuni. Hii inaitwa Bongo Star Media. Mimi naitwa Jimmygodfrey. Karibu sana siku ya leo. Nashukuru kwa muda wako, asante kwa kutufuatilia. Siku njema iwe nawe. Bye bye.